Tarehe 4 ya mwezi wa 9 mwaka 2023 kutoka hapa makao makuu ya Mpenja TV Tabata Magengeni. Mimi ni Latifa Anafi, niko hapa na
MC Jadu.
Ana majina mengi kweli kweli mpaka namna ya kuyatamka nashindwa.
Mtaalamu Aljadi Aziza Ali Shentembo, ukiita Jadu wewe tu.
Bana, anaitwa MC Jadu. Niko naye hapa, tutazungumza mengi ya kimichezo, ambaye anahakikisha anakuletea picha hizi. Nyuma ya kamera hapo ni Wilvin Trend, anarukaruka kweli kweli. Yako mengi ya kimichezo ambao mchana wa leo tumekuandalia kukuletea, kukujuza kutoka Simba, kutoka Yanga, kutoka klabu tofauti tofauti, lakini pia kutoka Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Kwanza nikupe habari njema za Toshkago kama unahitaji kusafirisha mizigo yako. Na kwa nini usihitaji? Kama una wewe, kwa sababu hata kama ni nguo tu.
Zipo China, zipo Thailand, zipo Indonesia, wataka zije Afrika Mashariki, lazima tutahitaji Toshkago.
Na sio tu kama eti bana mimi niko Tanzania, hapana. Upo Uganda, upo Kenya, upo Rwanda.
Rwanda, zinafika.
Wewe agiza mizigo yako na Toshkago. Ofisi zao ziko pale Msimbazi pamoja na Uhuru, Kariakoo, Dar es Salaam. Chagua Toshkago, chagua mafanikio. Lakini pia hivi sasa tunavyozungumza, kama una safari yako kuelekea Mbeya, kutoka Dar es Salaam kwenda Mbeya, Mbeya kuja Dar es Salaam, wewe tumia mabasi ya Achimwene kwa nauli ya shilingi 55,000 peke yake, unasafiri na mabasi ya VIP. Kwa Dar es Salaam hapa ofisi ziko Mbezi Mwisho pamoja na Mabibo pale, utakutana na ofisi nzuri ya usiku inawakawaka, ina bango pale imeandikwa Achimwene Safari. Lakini wale ambao mko Mbeya, fikeni pale Mbeya mjini, utakutana pia na ofisi za Achimwene kwa ajili ya kuweza kufanya booking ya safari. Kubwa zaidi leo hii bwana Jadu,
Ahmed. Sasa kwa sababu kubwa ni Ahmed. Ahmed yeye kuna ile kampuni. Kama una gari lako lipo nje ya mipaka ya Tanzania na unatamani lifike hapa nchini Tanzania, kampuni pekee hodari ya kuagiza magari kutoka nje kuja hapa Tanzania ni Automedal Tanzania Limited. Hawa ni waagizaji hodari wa magari ya aina zote. Wenyewe kuambia ukioda today una drive tomorrow. Sasa ukiagiza gari kutoka kwao inafika hapa kwa uhakika. Fika pale Dar Free Market Dar es Salaam, ndipo ofisi zao zilipo, ama wafuate Instagram @AutomedalMotors. Huyo ni Ahmed, wana balaa.
wana balaa. Yaani mwaka huu bana, watazamaji wa Mpenja TV, mimi nisipomiliki gari yangu,
Wewe sasa. Mimi nitaagiza nao, lakini hata kama sio la kwangu nimeagiza nao.
yaani hata kama ninaweza nikakutumia mimi nikakuagiza.
Yaani ukanipa pesa afu mimi nikaenda pale kwa nani, kwa Automedal nikaagiza nao.
Uzuri ni yani ni salama.
Ni salama.
Semaji bana halina mbambamba.
Wanasema order today, drive tomorrow.
Asante. Bana, mbali na Automedal, Ahmed Ally alichokiposti kwenye ukurasa rasmi wa Instagram, umekiona?
Kikubwa.
Umekiona?
Kikubwa cha moto.
Anakwambia ni kituo kikubwa kutoka pale Misri. Kwanza kile Kiinglishi.
Kile English, alafu yeye mwenyewe anakuambia ni mambo ya wakubwa. Ogopa sana mtu akianza nakwambia ni mambo ya wakubwa. Ni kweli kituo kikubwa cha televisheni kutoka pale Misri ama Egypt kinaitwa On Time Sports. Wamefanya naye interview pale jana kupitia video. Kwa hiyo wamefanya naye interview, yeye akaishare katika ukurasa wake wa Instagram na ameandika mengi. Sasa kwenye hayo mengi aliyoandika, hebu tuambie.
Niwaambie sasa watazamaji, mwanamichezo, ni kuambie ama ni kuwasilishie kile ambacho amekizungumza meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally kupitia ukurasa rasmi wa Instagram kutokana na mahojiano ambayo ameyafanya.
Tuambie kwenye hayo mengi aliyoandika.
Naanza kunukuu kile ambacho amekiandika. Ameanza na kuandika mambo makubwa, mambo ya wakubwa. Jana nimefanya interview na kipindi maarufu na kikubwa cha televisheni nchini Misri, On Time Sports, kikiwa kinaitwa hivyo, tukizungumzia masuala ya kikubwa ya Super Cup pamoja na mechi yetu dhidi ya Al Ahly. Interview ni ndefu sana, nimegonga English kali mno, ile ya Scotland.
Ile ya Scotland ile.
Anasema halafu nimewatisha mno Waarabu kwa maana ya Al Ahly. Alafu anasema msemaji lazima ujue Lugha nyingi nyingi. Hii ndio maana halisi ya semaji la Kafu, inajulikana Afrika nzima na unaheshimika Afrika nzima. Alafu kile cha mwisho sasa, baada ya kuandika hayo yote pale mwishoni kwa maneno ambayo yamekolezwa wino, kile ambacho amekiandika kukoleza wino, Ahmed Ally anasemaje? Watoto subirini interview za Mpenja TV.
Mpenja. Huyu unajua alichoandika ni sawa kwamba amefanya interview na kituo kikubwa cha television On Time Sports. Ukiangalia ile interview ambayo amefanya nao ni Kiarabu, yeye alikuwa anajibu Kiingereza, alafu kuna mtu ana translate in Arabic ili watu waelewe.
Na uzuri pia Bwana Jadu yuko vizuri kwenye lugha ya Kiarabia.
Lakini sio sana, lakini katika zile point za msingi ambazo nimezielewa kwenye yale maswali ambayo alikuwa anaulizwa naye anajibu. Kwanza ushiriki wao kwenye Super League ama African Football League, ushiriki wao kama Simba ni mara ya kwanza, ni fahari kiasi gani kwao. Lakini ukiangalia kuna ratiba za ligi ya mabingwa barani Afrika zipo pale. Hii inaenda kujenga picha gani? Haitakuwa ngumu kidogo kwao na mambo kama na Al Ahly ni mpinzani wa namna gani? Uzuri ni kama alivyosema hapa, nimewatisha Al Ahly. Yani kajibu ile kama kweli ni mwana Msimbazi, na katika kujibu kwake alisema ni furaha kwao Simba kushiriki kwa mara ya kwanza, na itakuwa sio mechi rahisi. Unajua National Al Ahly ni timu kubwa, ni kama role model wao, kwa sababu ukiangalia ndio ambaye amechukua mara nyingi zaidi mashindano haya ya Afrika, na wanaenda kukutana nayo mechi ya kwanza, wanaanzia hapa wanaenda kule. Kuhusu ligi ya mabingwa amesema watakuwa na siku zaidi ya 19 za kujiandaa baada ya kucheza na Power Dynamos kule Zambia. Kwa hiyo haiwezi ikawa ngumu sana kwa sababu atajiandaa kwa kipindi kirefu mpaka Oktoba 20, bado ni parefu. Kwa hiyo kwa upande wao kushiriki ligi ya mabingwa na kwenda kucheza Super League haiwezi ikawa ratiba ngumu kwa sababu watacheza huko na watapata muda wa kujiandaa. Kwa yani ile kiuhalisia ni kwamba wamejiandaa vizuri kwenda kumkabili National Al Ahly. Na wao wanasemaje? Ndio watu pekee ambao Simba akipangwa na watu kama Al Ahly wao wanashangilia. Hawa Simba hawa. Yaani ndio watu pekee ambao ni timu pekee ambayo ikipangwa na National Al Ahly hainyong'onyei, inashangilia.
Nyong'onye.
Kwa hiyo jana ni kweli amezungumza nao, na katika swala la maandalizi amezungumza kwamba wao wamefurahi kwenda kushiriki kwa mara ya kwanza na wanaingia na hizo tahadhari. National Al Ahly sio timu ndogo, ni kama role model wao na watakwenda kupambana. Watakwenda kupambana haswa.
Bwana Jadu, mimi nipite na maoni mawili matatu ambayo wana michezo wameweza kuweka kwenye ukurasa rasmi wa Ahmed Ally pale Instagram. Huyu anaitwa Kiuda TZ anasema semaji lisomi.
Msomi.
Afu pale mbele ameweka na emoji za kucheka. Lakini pia namuona shabiki wa kulialia wa Simba K Mziwanda anasema wamebaki wangapi huko?
Kindakindaki.
Alafu Ahmed Ally akaja hapa chini akamjibu akasema wamebaki watatu hao.
Wamebaki watatu.
Lakini pia namuona Don Fumbwe anasema semaji la international.
International.
Jina linabadilika kulingana na Lakini pia namuona Simba One Nation anasema wasemaji wao hii sio nzuri kidogo. Huyu pia anasema anaitwa Nature Design anasema hii tumewaua semaji. Lakini pia naona hapa comment ya Zuri Comedy, yeye ameweka emoji za kucheka akiwa amefurahia kile ambacho kimeandikwa. Maoni ni mengi kweli kweli.
Sasa Latifa. Kuna hii comment moja hapa. Huyu ni Gift Macha, mchambuzi na mtangazaji hodari wa kandanda pale Azam TV ama Azam Media Limited, anasemaje? Kwa nini lakini Mpenja TV? Sababu timu ambayo wanacheza nao ni timu kubwa pale Misri na ni kituo kikubwa cha television, ni sawa sawa kwa hapa Tanzania. Wale sasa waamua bana kwenye online pale tufanye interview na online media ya Mpenja. Simba anatokea Dar es Salaam pale, Mpenja pia wapo Dar. Kwa hiyo atapiga simu mtu wa kule Misri, atapiga sisi hapa. Either nipigie mimi au akupigie wewe au ampigie Jeni au Diego, atamuuliza bana, bwana tunataka tujue huko Misri mmejiandaaje? National Al Ahly wana hali gani baada ya kupangwa na Simba? Kwa hiyo ni sahihi kwa kule kwa sababu ndo timu kubwa, wakaamua mpigie Ahmed, huko nyewe mmejiandaaje baada ya kupangwa na Al Ahly? Mambo yapoje? Mambo yapo vipi? Sasa hiyo ni kawaida, lakini kwa sababu kuna utani wa jadi, lazima hivyo vitu kama hivyo vione kwamba sisi tunapigiwa kule na nyinyi. Lakini ukiangalia kimahesabu hata Ally Kamwe japo hajatajwa, lakini hata Ally Kamwe ashai kufanya exclusive kule walipocheza mechi kule South Africa.
Akahojiwa pale vizuri na akapiga ung'eng'e, naye alipozi akasema mimi ndo msemaji ambaye napiga ung'eng'e. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida, unapopangwa pale lazima mtu anataka details sababu nenda kucheza pale, ni jambo la kawaida.
Sisi hatumpaki mwanamichezo ambaye anatufuatilia kitu nusu nusu. Tutamtafuta meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally atufafanulie hii kwamba kwa nini watoto ndio wasubiri interview za Mpenja TV.
Habari na mawasiliano. Yeah.
Ahmed Ally, tutakutafuta na tutakuuliza hapo hapo.
Tunakuja.
Na hii mwanamichezo ilikuwa ni kuhusiana na kile ambacho amekiposti meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally kupitia ukurasa rasmi wa Instagram mara baada ya kufanya mahojiano na kituo kikubwa cha television kutokea pale Misri kuhusiana na ushiriki wao kwenye michuano ile African Football League AFL, michezo ambayo ama michuano ambayo itakwenda kuanza mwezi wa 10, na Simba wao moja kwa moja tayari ratiba iko wazi, ni kwamba watakwenda kukutana na Al Ahly kutokea kule Misri, na mchezo wa ufunguzi wa mashindano hayo utakwenda kuchezwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa pale. Simba ndio imepewa kipaumbele baada ya kufanya vizuri kwenye michuano ya ligi ya mabingwa ikifika hatua ya robo fainali kwa zaidi ya misimu mitatu, wakiishia robo fainali. Wao ndio ambao wamepewa kipaumbele, lakini kabla ya kibarua hiko wana mchezo wa ligi ya mabingwa dhidi ya Power Dynamos ya kutokea pale Zambia. Mtani wao pia Young Africans yeye atakwenda kucheza dhidi ya Al Merreikh kutokea pale Sudani, lakini sio Sudani, safari hii ni Rwanda.
Ni Rwanda.
Wenyewe wanakuambia jirani, wanakwenda hata kwa miguu kama wakianza sasa hivi mpaka siku ya mchezo wamefika.
Wanafika.
Tumefikia mwisho wana michezo.
Na kabla hujafikia mwisho, ulivyozungumzia kwamba watacheza katika dimba la Benjamin Mkapa, ni mechi ya ufunguzi, ni mechi ya kwanza na ni mashindano kwa mara ya kwanza. Ili swali aliulizwa pia Ahmed kuhusu dimba la Benjamin Mkapa, pale ndo Lupaso, akaacha kutambatamba, hajaacha kwa sababu ni dimba ambalo linakwenda kuchezwa kwa mara ya kwanza, naye amelizungumzia kwamba ni uwanja mkubwa unaingiza mashabiki zaidi ya 60,000 wanaingia. Kwa hiyo itakuwa ni burudani ya namna yake, na uwanja kwa sababu kwenye marekebisho mpaka inafikia Oktoba 20, basi mambo yatakuwepo mazuri, tutakwenda kushuhudia burudani pale, pengine ile sold out ikatoka siku 3 ikaenda mpaka siku 20.
Kwa sababu kila mtu anataka awe na, kwa sababu kila shabiki unasema ni wa kwanza kuandika historia kwanza.
Yeah.
Bana Jadu
Na ni mechi ambayo itapata viongozi wengi wa CAF, pengine hata na FIFA tukashuhudia pale. Kwa hiyo itakuwa ni siku ambayo ni kubwa, kila mwana Simba atatamani kwenda kushuhudia burudani ya soka.
Soka.
Na mechi inayofuata baada ya National Al Ahly kama atafuzu, Mamelodi Sundowns.
Wewe. Hizo
Kwamba ataweza kumtoa Al Ahly, basi anafuata Mamelodi Sundowns. Mshindi kati ya Mamelodi Sundowns atakwenda kukutana Mamelodi Sundowns atakutana mshindi kati ya Simba Sports Club na Al Ahly. Kwa hiyo bato ipo pale.
mbingu zitafunguka. Bana Jadu, waache wana michezo na habari njema kutoka,
Hii hapa. Mimi niwache na habari njema za vijana Real Estate. Hawa ni wauzaji mabingwa kabisa wa kuuza viwanja vilivyopimwa na kwa gharama nafuu. Hivi sasa wanatamba na ofa babu kubwa. Ukinunua kiwanja kutoka kwao unapewa hati miliki papo hapo. Fika Tegeta Azania, jengo la Chief House ghorofa namba 1, ndipo ofisi zao zilipo. Unapata utaratibu mzuri kabisa wa kujipatia kiwanja kutoka kwao Vijana Real Estate.
bila kusahau UBA Ujiji Broadcasting Academy ni chuo ambacho kinatoa kozi bora za uandishi wa habari.
Jiji Broadcasting Academy.
Chuo kipo pale Kigoma mjini, fomu zinapatikana chuoni, jengo la shirika la nyumba la NHC ghorofa ya 3. Fika hapo kwa ajili ya kuwa mwanahabari bora kama vile ambavyo yuko hapa Al Jawad Shentembo balaa kweli kweli, lakini pia kama walivyo wanahabari wengi wazuri hapa nchini.
Jawad Aziz Ali Shentembo.
Wewe nenda pale kwenye chuo cha Ujiji Broadcasting Academy UBA. Ni kuache pia na habari za Vunja Bei. Mwanamichezo, kama unataka kuvaa jezi original Simba, Yanga, Singida Fountain Gate FC, duka ni moja tu la Vunja Bei kwa Dar es Salaam hapa Sinza madukani, Kinondoni studio, mikoani huko Tanga, Dodoma, Mwanza. Unakosaje? Wahi hivi sasa kabla mizigo mipya haijakwisha. Lakini pia Jadu umewaka sana kichwani. Hii umepita pale Tabata.
Mpenja Baba Shop Tabata St Mary's pale, ukifika pale huduma bab kubwa.
Asante.
Ukishamaliza kama hapo unapiga vile massage kidogo,